Sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama hujasikia nilichosema, Bwana asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya jioni leo, kwa namna ambavyo ameendelea kuwa mwema, mwaminifu kwetu. Wangapi hawakuwepo asubuhi? Punga mkono. Oh, wako wengi, wako wengi. Sasa unisikilize nizungumze neno gumu kidogo. Jioni, asubuhi tuna portion yake, jioni tuna portion yake. Kwa hiyo usikategemea ya asubuhi tunaendelea nayo jioni. Ya jioni nayo ni nyingine. Kwa ukitaka uwe vizuri zaidi kama baba alivyozungumza, kula zote double double, hautabaki vile ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Somo ninalotamani tuwe nalo jioni ya leo, ambalo tutakuwa nalo kwenye zamu ya jioni, ni somo gumu ambalo hutalipenda sana, lakini litakuvusha mahali ukiamua kulivaa, kulitumikia, kulisikiliza na kulifanyia kazi. Ni somo ambalo kila mahali tulipopata neema ya kulifundisha, sisi wenyewe kwanza tulibadilishwa, japokuwa kuna mazingira na sisi tuliingizwa kwenye mtihani, kwenye majaribio ya kufanya yatupasayo kutokana na somo hili. Na kwa taarifa ya kwako, kwa namna nyingine, kama hutalitumia leo hili somo, haliishi leo wala kesho. Si somo la msimu. Hili ni somo litakalokusaidia kwenye maisha yako yote, maana uko chini ya jua. Tega sikio lako vizuri. Kama una uwezo wa kutunza nafsi zako, zitunze vizuri. Nina uhakika zitakuvusha mahali ukiziingiza kwenye matendo. Jina la Bwana libarikiwe. Somo lenyewe lina maneno yanayosema ifahamu nguvu ya msamaha. Naliona lilivyokaa. Ningetamani nikutengenezee kichwa kizuri, nilisema tamani kufahamu nguvu ya msamaha katika maisha yako. Nguvu ya msamaha. Ukitamani kuandika kwa ufupi, andika tu ifahamu nguvu ya msamaha. Kama una uwezo wa kuandika haraka haraka, tamani kufahamu nguvu ya msamaha katika maisha yako. Maneno haya yamejengwa kwenye maandiko ambayo tutakuwa tunayarudia mara kwa mara, lakini pia kule mbele ya safari tutaingia ndani ili kujua kilichobebwa na maneno haya. Andika kabla hatujaenda kuyasoma. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo mlango wa 6 mstari wa 5 hata ule wa 15. Mathayo 6:5 mpaka 15. Lakini pia tutasonga mbele Mathayo 18:19 hata 22. Mathayo 18:19 mpaka ule wa 22. Mathayo 6:5 15, Mathayo 18:19 mpaka 22. Tutasoma mistari yote kwa sababu imebeba somo letu. Na kule mbele ya safari tutaingia ndani kuchambua kilichoko kwenye hiyo mistari. Tuanze na Mathayo 6:5 mpaka 15. Nitasoma katika jina la Bwana. Maneno ya Mungu yanasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi. Sasa hiyo ni sala kuu au sala ya Baba. Angalia maneno yaliyoandikwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Zingatia mstari wa 12. Utusamehe deni zetu. Lile neno deni zetu halimaanishi deni fedha. Tafsiri zingine zimeandika utusamehe makosa yetu. Kwa hiyo anasema utusamehe deni zetu kama Tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amemaliza sala kuu. Sasa ukitaka kuona ufafanuzi wa mstari wa 12 niliyokuambia zingatia, nenda 14 na 15. Angalia alichokiandika. Kwa maana mkiwasamehe watu, sasa hii ndiyo tafsiri sahihi, makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. 15, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Twende Mathayo 18 ule mstari wa 19 mpaka wa 22. 18, 19 mpaka 22. Maneno ya Mungu yameandikwa kwa namna hii. Tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Sasa angalia kule anazungumza habari za sala na hapa anagusa habari za sala. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Zingatia mstari wa 21 na 22. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba. Nadhani Petro aliona mara saba ni nyingi, alitamani kuomba huruma kwa Mungu, kwa Yesu ili amhurumie, apunguze idadi. Angalia jibu la Yesu. Anasema, Yesu akajibu, mstari wa 22, sikuambii, haijaandikwa lakini anamjibu Petro, sikuambii Petro hata mara saba, bali hata saba mara 70. Ningetamani tu kwa namna ya kwamba ongeze neno lingine linalosema samehe. Ngoja nirudie kusema Bwana Yesu asifiwe. Natamani niseme tena Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikujengee msingi jioni ya leo, alafu kesho tutasomea mahali. Angalia, swala la msamaha na kusamehe limeathiri watu wengi sana, na bahati mbaya si tu wale wasiomjua Kristo, mpaka ndani ya kanisa kuna watu wamekwama, wameshikiliwa, wamekamatwa na kona hii ya kushindwa kusamehe wale waliojeruhi, walioumiza, waliokwaza mioyo yao. Wamebaki ndani ya mioyo yao, wana vinyongo, wana hasira na wana jazba. Limekuwa ni janga kubwa sana, limekuwa ni tatizo sugu kupita maelezo, umekuwa ni mzigo usioweza kubebeka. Nilitaka kusema Bwana asifiwe, ngoja nisiseme. Sasa nisikilize. Na watu wengi wamejikuta wako kwenye mkandamizo mkubwa kupita maelezo. Wengine wameshikiliwa kwenye tanzi hiyo, wengine wamekandamizwa kwa sehemu kubwa sana kwa kule kuumizwa na kushindwa kusamehe wale walioumiza kwenye maisha yao. Kwa hiyo wamebaki na mizigo ndani ya mioyo, wanatembea na vinyongo ndani ya mioyo. Ni kweli wamekuwa Wakristo na saa zingine wametumika kwenye kada na kona mbalimbali, lakini ndani ya mioyo kuna vinyongo, kuna hasira, kuna chuki, kuna hamaki na kuna mafundo ndani ya mioyo yao, kitu ambacho sio sawa kwa Mkristo aliye kama wewe. Alafu mwambie mtu Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayejibu, na mimi sisemi Bwana asifiwe. Sasa unisikilize, angalia, kwa kule kutokusamehe na watu kukaa na vinyongo, hasa kwa muda mrefu, bila kushughulikia makwazo yaliyosababishwa na watu kuwasemea au kuwatendea mambo magumu na mabaya. Angalia, kumekuwa na matokeo mengi. Angalia, kuna ndoa zimevunjika kwa kule tu kutokusameheana, lakini pia kuna mahusiano yamevurugika. Mmoja alipoumizwa aligoma kusamehe na kuachilia. Kuna Wakristo hawaongei, na saa zingine ni waimbaji, mwingine anaimba sauti ya kwanza, mwingine ya tatu, lakini hawaongei. Na mwingine walikuwa wanaimba sauti moja, amehama, anataka kufanya mazoezi kuimba sauti nyingine. Kwa nini? Anapata shida kuimba pamoja kwenye sauti moja na mtu aliyeumiza na kujeruhi moyo wake.
Mliumizana, hamkuyatengeneza, umebaki na majeraha ndani ya moyo. Lakini mbaya zaidi, anasema kuna watu ambao wamekuwa ni wagonjwa mpaka tunavyozungumza sasa hivi. Kuna watu wana vidonda vya tumbo, nitazungumza mbele ya safari. Kuna watu wana pressure, kuna wengine wana stress, na wengine magonjwa ya moyo. Ukifuatilia ni kwa sababu ya kubeba watu na mizigo inayotokana na makwazo ndani ya moyo. Wamejiingiza kwenye matatizo magumu na mazito sana. Lakini pia mbaya zaidi, kuna watumishi wa madhabahuni kwa kanda mbalimbali wamefika mahali hawawezi kutumika pamoja, wamefika mahali wananuniana, wamefika mahali hawaongei, lakini ni watumishi wa madhabahuni ambao tusingetarajia wawe katika namna hiyo, na wenyewe wamebeba vya kwao ndani ya mioyo yao. Hii ni mbaya sana. Hii wacha nijitahidi niseme Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna nchi zimeingia vitani, zimesababisha watoto wawe ni wahanga namba moja, na wamama wameathirika kwa sehemu kubwa kutokana na hayo mapigano kwenye nchi zao. Wamebaki wanahangaika, wengine wamepoteza ndugu, wengine wamepoteza mali zao na kila kitu. Lakini ukifuatilia chanzo ni nini? Kuna watu wawili tu, kuna mahali hawakuelewana, wakagoma kuelewana, wakaingia msituni. Lakini la mwisho, kuna watu wamekufa. Sasa hawa tunafanyaje? Sijui, tumezika kabisa. Kwa nini? Walipoumizana kwa kukwazana, ndani yao kukazalishwa kisasi, wakajeruhiana, wengine wakaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, wakarogana, wakaharibiana maisha, wamekufa hawapo. Wengine walijeruhiana, wengine wakashambuliana, wengine wakakodi majambazi, wakaua ndugu zao. Tumezika hawapo. Ukifuatilia chanzo ni nini? Kushindwa kusamehe baada ya kuumizwa moyo. Ngoja nijaribu kusema Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia sio somo tamu kama unavyotarajia, ni somo linalodunga kama sindano. Ukipokea ukabadilika, hautakuwa vile ulivyo. Kuna mahali tulienda kufundisha somo hili, kuna mtu alipokuja siku ya kwanza akagoma kuja mpaka tulipomaliza somo. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa haelewani na dada yake muda mrefu, tena yuko mkoa mwingine. Alipolibeba hili kwenye maombi, siku ya tatu anapigiwa simu na mtu ambaye dada yake ambaye hawajaongea muda mrefu, anasema mdogo wangu unisamehe. Hajamuomba msamaha, hajazungumza chochote. Kutoka mkoa mwingine alidhirisikia matengenezo yaliyoko kwenye ibada, akakubali kutengeneza na mdogo wake mpaka tunavyozungumza sasa hivi wanaongea. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Ninajua namna ulivyoumizwa, ninajua maneno uliyosemewa, ninajua matendo uliyotendewa, ninajua yamekuumiza kiasi ambacho hata kusikia msamaha unaona kama vile umekosea mlango wa ibada. Hujakosea, uko mahali sahihi na Mungu anatamani kukuvusha kwenye kona fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi naomba katika jina la Yesu usiache mpaka tutakapomaliza. Tutakapomaliza tutakuwa na mtu tofauti kuliko huyu tulianza naye leo. Ngoja nikusogeze mbele kidogo. Angalia, kwa nini pamoja na kwamba watu wanajua madhara ya kutokusamehe, wengine wamekuwa ni wahanga wa maumivu au majeraha yanayotokana na kutokusamehe, kwa nini watu bado wameshindwa kusamehe? Bado tunatengeneza msingi, hatujaanza somo. Utakaposikia nimeanza kusema nini maana ya msamaha, hapo nimeanza somo. Hapa ninakutengenezea msingi ujue tunakoenda. Kwa nini watu pamoja na kujua madhara ya kukaa na kinyongo, hasira, jaziba, uchungu ndani ya moyo, lakini wengine wamepata madhara kwenye maisha ya kwao, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara na kona zingine. Kwa nini watu wanashindwa kusamehe na kuachilia? Ziko sababu nyingi tu. Ninatamani leo sijui kama nitazungumza mbili au tatu, pale tutakapoona muda umesogea, basi tutaishia hapo. Tuanze na sababu ya kwanza, kwa nini wewe umeshindwa kusamehe? Kwa sababu najua unajua nini maana ya faida ya kusamehe, na umeona watu walioathiriwa, na wewe inawezekana ni mhanga wa watu walioathiriwa kwa kutokusamehe, iwe ni wewe uliyeumiza au uliyeumizwa, lakini umekwama. Kwa nini? Sababu ya kwanza, Kuna watu wanadhani wamesamehe, kumbe bado moyoni wana mizigo inayotokana na kukwazwa. Narudia hiyo sentence ambayo ni hoja yetu namba moja. Kwa nini watu wanashindwa kusamehe na kuachilia pamoja na kujua madhara? Anasema ni kule kusamehe kwa kudhani. Wanadhani wamesamehe wakati ndani ya mioyo bado kuna uchungu, kuna mizigo ndani ya moyo. Sasa ngoja nikupeleke darasani taratibu. Kumbuka, tunapozungumza habari za mizigo ya moyo ni ile inayotokana na kukwazwa. Sasa angalia, tungeweza kuiainisha vichache. Angalia, mizigo ya moyo tunayoisema ni uchungu ndani ya moyo wako. Kwa nini tunasema mzigo? Moyo wako haukuumbiwa kubeba uchungu, na ndio maana ukiwa na uchungu moyo unauma. Ni ishara ya moyo kulalamika kwamba umenibebesha nisichostahili. Angalia mzigo mwingine ni huzuni ya moyo, ni machozi, ni hasira, ambayo vyote hivi ni matokeo ya mtu aliyekwazwa, aliyetukanwa au aliyesema vibaya. Anajikuta amevibeba hivi vitu moyoni kama asipoamua kusamehe na kuachilia. Sasa usiseme umesamehe wakati bado ndani ya moyo ukimkumbuka aliyekuumiza unasikia huzuni moyoni, maanake kuna viwango hujavuka. Usiseme umesamehe wakati ukikutana na aliyekuumiza mapigo ya moyo yanaanza kwenda haraka kama mdundiko, maanake bado hujasamehe. Usiseme umesamehe wakati ukikutana na huyo mtu, akina mama wanasikia kama vile kumekata yale maumivu ya ujauzito, maanake bado hujasamehe. Usiseme umesamehe wakati hamwezi mkakaa na huyo mtu ambaye kwanza mmekwazana, hamjawahi kukaa kikao cha usuluhishi mkakubaliana kusameheana, hamwezi kukaa pamoja kujadiliana, kupanga mikakati kama mwanzo, halafu nasema mmesamehe, bado kuna mahali hujavuka. Ananyamaza kimya, anatumia kanuni ya Kinesi, akidunga sindano ananyamaza kimya, anaambia legeza mwili, vinginevyo inavunjikia kwenye mwili. Unasemaje umemsamehe wakati huwezi tena kumsalimia? Unasemaje umemsamehe wakati ukiona simu yake inaita huwezi kupokea? Unasemaje umemsamehe wakati hata zama zile za kupeana mikono huwezi ukampa mkono wa kumsalimia, huwezi ukakaa naye kwenye benchi moja, au huwezi ukakubali kukaa naye karibu. Unatazama unapoingia kwenye ibada unachungulia, hivi yuko wapi? Kama ni kwenye kwaya amekaa sauti ya kwanza, umekaa ya nne, wewe unaimba sauti ya kwanza, mbona umekaa ya nne? Anasema mwalimu nifundishe, nataka na mimi niimbe sauti ya nne ya kike. Anaambia kaa kule kwenye ya kwanza, tunakutegemea. Unasema hapana mwalimu, ninataka nizoee niwe naimba zote. Kumbe ndani ya moyo wako umebeba mizigo, kuna mahali umebanwa. Na bahati mbaya zaidi, Jumapili tulikuwa Jumatatu, tulikuwa tunashiriki meza ya Bwana. Saa zingine umebeba mizigo bado unakuja kushiriki meza ya Bwana. Halafu bahati mbaya mnapoenda kwenye mstari, ukiona mnaongozana unaamua kurudi, tangulia mbele, tangulia mbele, anaambia nini? Tangulia mbele. Kumbe unaogopa kuongozana na aliyekuumiza. Uko tayari kushiriki meza ya Bwana, lakini uko tayari kutengeneza na aliyekuumiza. Haijakaa vizuri. Chungulia jirani yako, ukiona amenuna usimsemeshe. Hii ni sindano kali. Hii wala hakuna cha haleluya. Na nimejipanga kwamba wala sitasema Bwana Yesu asifiwe nyingi. Kwa hiyo unisikilize kwenye hii tabia, unisikilize kwenye hii kona sasa. Kumbuka, swala la kusamehe sio dhania, ni halisi. Andika hiyo, usikose kuiandika. Andika, kusamehe sio dhania, ni halisi. Kama unataka kuandika kwenye status, andike, siandike tu maneno yasiyokuwa mbele wala nyuma. Kusamehe ni halisi, sio swala la kudhania au kufikirika. Kwa hiyo huhitaji kudhani kwamba umesamehe, unahitaji kujua kwamba umesamehe. Umeelewa hiyo sasa? Yaani mtu ambaye amevuka kiwango cha kutokubeba mtu au mizigo ya makwazo ndani ya moyo ni mtu anayejua ya kwamba hapa nimesamehe. Na ukikutana na huyu mtu anayejua, hata akikutana na aliyemuumiza hakumbuki maumivu tena. Kwa nini?
Sentensi pia ni muhimu, ninatamani uiandike. Angalia, tunapozungumza kusamehe, anasema ni mchakato wenye hatua ambazo ni halisi. Kwa hiyo sio swala tu la kusema yameisha basi. Yanaisha wapi? Umekosea, usitake kulazimisha yaishe. Yanaishia wapi? Yameanzia wapi? Yanaishia wapi? Hapo unaposema yameisha, unasema na wewe umezidi. Hajazidi, anataka mchakato wenye hatua halisi za kimatengenezo ili mfikie kwenye hoja ya kwamba mmesameheana, mmeachilia kutoka ndani ya vilindi vya moyo. Kama hakuna mchakato, kama hakuna hatua halisi, kusamehe kunabaki kuwa kudhania, ambapo hakuvushi mahali kwenye maisha yako. Hii ni darasa. Ukivuka hapa unakuwa ni mtu mzima. Ngoja niseme Bwana asifiwe. Ninajaribu kusogeza karibu na mimi, ninaona namna ulivyobeba makwazo ndani ya moyo. Hii ni portion yako. Ngoja nikusogeze kwenye hatua nyingine. Angalia, anasema anayesamehe na kuachilia, namba moja, anapaswa kujua kwamba nimesamehe. Yaani sio naulizwa umesamehe, sijui nimesamehe au sijasamehe, lakini mbona ananipigia simu, nadhani tumesamehe. Unapaswa kujua kwamba umesamehe. Hupaswi kufikiri, hupaswi kudhani, hupaswi kukisia. Unapaswa kujua kwamba nimesamehe na nilisamehe na niliachilia. Huyu si adui, ni ndugu yangu. Kama hukumbuki hata mahali mlipokutana au hata hatua mlizochukua kusameheana, bado unafikiri hujamaanisha kusamehe. Ngoja nikupe jambo la pili. Anayesamehe na kuachilia anasema wala haishi kwenye kudhani na kufikiri, kwani haishi kusema yamekwisha basi, umezidi na wewe, tumeongea, nimekuletea na kitenge, na hasa wa baba. Baba, Mungu atuponye. Memkwaza mwenzio, unaona amenyamaza kimya siku ya kwanza, unamletea kitenge. Tengeneza kwanza kitenge baadaye. Umemuumiza binti, watu wasema leo tunaenda bichi. Sio swala la bichi, ni matengenezo. Halafu bichi baadaye. Unashangaa dada watu bado ana huzuni moyoni, saa zingine analia. Unalia nini? Sina kutoa mpaka bichi. Sio swala la kupelekwa bichi, ni swala la matengenezo. Umeomba msamaha kama umemuumiza, umemwambia hapa nimekosea, ninaomba unisamehe, au ndio yameisha basi. Sikuletea na kitenge juzi. Kwa hiyo kitenge ndio kimebeba neno na hatua na mchakato wa msamaha. No, anza kwanza matengenezo, ofa ifuate baadaye. Baba wewe, najua wataninunia tu leo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini watu wanashindwa kusamehe? Kudhani, kufikiri, kuhisi wamesamehe, wakati ndani ya moyo bado kuna mizigo, kuna vidonda, kuna majeraha. Unapaswa kusamehe. Takueleza mbele ya safari unafanyaje. Nikupe jambo la pili. Jambo la pili, okay, bado muda unaniruhusu. Kwa nini wengine wanashindwa kusamehe? Angalia, anasema wengine wanaona jambo walilotendewa ni dogo, ni la kawaida, na maadamu maisha yanaenda haina shida, jambo lenyewe wala haina shida. Kwenye mfumo wa kusamehe hakuna dogo wala kubwa, yote yanahitaji nguvu ile ile ya kusamehe. Ningetumia neno la kidaktari, kwenye kuumizwa moyo kama ugonjwa kunahitaji dawa ile ile, bila kujali ni kadogo au ni kubwa ulilotendewa. Usidharau majeraha ya moyo, yana gharama kubwa sana. Kwa nini nimesema hivi? Ngoja nikupe ushuhuda huu kidogo, alafu itakusaidia. Nikikupa hizi shuhuda mbili zitakufaa, kwa sababu natamani nizungumze tu hayo alafu tuishie leo. Angalia, tulipoenda usharika mmoja tukifundisha hili somo, sikuwa na huo mfano. Nilipotoa ile mifano mingine, baba mmoja akanifuata akaniambia, mwanangu, utakakoenda kwingine na ushuhuda wangu uingize. Alikuwa huru yule mtu.
Ulisema sentensi ifuatayo ambayo natamani nianze. Wanandoa watanielewa vizuri sana. Huwa hawakwazanagi mambo makubwa, ni mambo madogo madogo ambayo mengine ukikaa na mwanandoa mmoja ukamuuliza, hivi mmebishana nini na mume wako na mke wako? Ndio siwezi kueleza. Sio kwamba hawezi. Akikaa akiwa na utulivu, anaona akieleza kama vile linamfedhehesha kwa sababu ni ndogo, lakini ndio hilo haongei, ndio hilo mambo hayaendi. Mwangalie jirani, usimsemeshe jirani. Mambo madogo madogo ndio yanayowalipua mioyo wanandoa, na huwa ni shahidi namba moja kama ni wanandoa, wala hambishanagi mambo makubwa madogo. Nashangaa mwingine si unaenda kulala, mbona hatujafanya ibada? Siombi. Ukiuliza nini? Chumvi ilizidi kwenye mboga. Unaweza ukaliona ndogo, lakini mtu anaenda kulala tena bila kula, usiku anapiga miayo usiku kucha. Chumvi ambayo hata angekuwa yeye angeweza kukosea. Sasa ngoja nikupe shuhuda mbili kabla sijataja.